Hello, Media Noisemakers.
Ban, ban.
Welcome back. Another day, another blessing.
Another blessing, Joe.
A beautiful Sunday.
Alafu.
Hii mwaka imekimbia.
Tuko August.
Sasa tunaendelea kukaribia kukufa bana.
August. We wase, hii resolution zenyu mmefikisha wapi?
Achana ya resolution.
Aya, si mlikuwa mmepanga date 1 January, kuna vitu mlikuwa mmeandika mahali.
Ai. Ah, bado.
Mmezifikisha wapi?
Sasa mahali imefika mimi nimesema tu hii maisha ni ya God.
Bro, si nilidhani tulisema.
Mimi nimeachia God tu.
Man. Si nilidhani tulisema tuachie God.
Hapana.
Hii tunaachia
Kwani topic ilichange?
Ya, unaachia God lakini lazima ukuwe unafanya kakitu.
Eh.
Huwezi achia God. Unasema okay, sasa unaachia wewe ukikaa hapo God unataka kuja hapo.
unajua ukiforce force force uone iendi.
Usiforce sana.
Faith, no, faith without action. The action, you want the action.
Tunafanya action lakini usiforce sana.
Usiforce sana.
Lazima uforce.
Unafaa kuelewa pia God ako, una get.
Unafaa kuacha God a play part yake. Sasa wewe unataka ku play part yako na ya God.
At the end of the day utakufa tu, wewe achana na miaka.
Haya.
Alafu bado unakaribia kukufa usiku.
Eh. Sasa wewe unaweza kuwa umepanga mwisho wa mwaka bana utakuwa na gari ukufe.
The more ukufa,
Lakini si tuna hope kesho tutakuwa.
hata ukihope huwezi change the nature. Kitu iko iko, una get.
Bas.
The more the day unaenda hii siku ingine hivi hivi unakaribia kifo.
Hapana, hatuwezi ishi hivyo.
Oh, wewe juanga tu unakaribia kifo.
Wewe jua tu unakaribia.
The more unaamuka.
Hata tungeomba hii mwaka irudi nyuma bana.
Man, hadi usikii unaweza dedi saa hii.
Eh.
Kwa saa hii tena.
Ah, hapana, sasa kwa nini tunakufa sasa hivi?
Saa hii hapana.
Unaweza dedi saa hii like hivyo ukame any time.
Kwa saa hii hapana. Sasa hapo naye tunaweka hope, hatuwezi kufa saa hii.
Sasa hatuwezi kufa.
Sasa hapo tunaweza hope.
Bas, unaona sasa hiyo hope.
Hapo nayo hope, hapo nayo hope iko top.
Cheki. Sasa unaona hiyo hope sasa, hiyo hope ndo watu wenye wako na resolution wako nayo wakizipanga.
Hapo naye hope iko tight.
Unacheki? So nyinyi mmezifikisha wapi? Nyinyi mlipanga ama?
Kuna God's plan na man, na nini na mankind ni plan. Sasa yangu mimi naweza kuwa kuna venye nimepanga nini, but na hope to God atanini.
Mimi na hope on God's plan.
Nilikuwa nadhani hii mwaka ikiisha
Mimi naye sina plan.
Wewe una plan, una plan uko tu hapo.
I hope mimi niko hapo tu na ngoja God.
God niletee plan.
Si ati niko tu hapo ati God niletee plan. As in niko like yes, I have something going on. Unaona? Kuna kitu inaendelea but nasemanga according to God's will. Kama hataki hataki, kama anataka anataka.
kaa taki.
So that is unaacha God na will yake.
Kama last year,
Manzejo.
nilikuwa nimehope ikiisha hiyo nini last year ikifikaga Dec itakuwa na madinga ngapi?
What?
Nikakumbuka sijasoma.
Tumatinga.
Madinga man.
Oh, madinga.
Man.
Sasa ikifika mwisho, karibu mwisho nika notice, bro sijasoma.
Lakini hope zingine tuache.
So nikaona hakuna haja ya hope kaa hiyo, una get?
Lakini hope zingine tuache.
Lakini kutajirika nayo, ukidai kutajirika, it's upon you.
Ni kweli, lakini hope zingine tuache.
Kuna source mingi za kutajirika.
Juu sasa buda.
Koja ati source mingi. Hebu jamaa kwanza anasema kitu anasema. Tunasema aje?
Anasema ukitaka kutajirika, source ni mingi za kutajirika. Na
E.g., B,
For example,
wewe kama unasikia sana unataka kutajirika, sinasikianga kuna mahali unaendaga chini ya maji unatajirika once.
B, D.
Wewe ukisikia utaenda huko, enda.
Si hapo lazima ukuwe na pesa ya kununua oxygen.
Source ni mingi za kutajirika.
Si ile mtungi fulani.
Hakuna.
So kila biz iko na capital, bro.
Hapana.
Hadi siamini vile huyu msee ana try kutuambia. Hebu kama maybe mimi niko na misunderstanding mahali. Tunasema aje?
Nasema bro, kama unajua sasa hii dunia it's upon you. Unafanya shit yako, unakufa, unaenda.
That is true. That is true.
So unajua watu wengi wameona ni like hii hope nayo ifanyi kazi. Watu wengi wameingilia hizi ma evil things man. Ndio watajirike.
That's why nilikuwa na force hiyo issue uongee. Juu naona uko na demonic mind.
Kuna point. Ako na point mahali.
Ah, si ati demonic time.
Ako na demonic mind.
Akona point mahali. Akona demonic satanic thoughts.
Satanic thoughts.
Si hivyo, mimi ni watu mimi nashangaa aje. Mbona utake kuishi life short? Ufurahie life short. Si heri wrong. Hata utajionea mengi hata kaa utafika penye ulikuwa unadai.
Bro, kuteseka nayo.
Mi hapo siwezi kusaidia. Hapo siwezi kusupport, bro.
Kwa hivyo mwenyewe hata nyinyi mnadai kuingia chini ya maji.
Wewe kuwa short life and a sweet life.
Ama ndo
Ai.
Ujui heaven kutakuwa aje. Ujui kama utatumwa hell, bro. In short, ujui kama God alikusamehea ama
Zi
hata mimi kitu mimi
bado ako na beef.
mate
niuma, every scene zote zinafanana. Ikuwe nimekutusi, nimekuonea wivu nini, ni same tu na ya mwenye alienda
Yeah, kwa shetani akajoin Illuminati.
Kwa shetani.
Eh. It's the same, hakuna dhambi ndogo.
Sisi nini?
Yote
Lakini bro, hapa unajua umesurrender everything, umeamua sasa natumikia huyu shetani.
alafu
Kwa hiari yako.
God simdai. Hapo mnaye samehewa. God has samehewa.
Hapana, God alisema kwa Bible, alisema the only sin that yeye haezi samehea ni a person imitating his spirit, the Holy Spirit. Unaona? That is the only kitu, as in kuchezea Holy Spirit, kuchezea.
Kutusi Holy Spirit ya kutusi.
Yeah, that is the only sin yeye haezi samehea.
na what if mse
But wewe umeenda kwa Illuminati umepatana na roho yako. Ah, come back my son.
ilikuwa option B. Hiyo hapana, haiwezi make hivyo. Hiyo ndio inamuuma. Alafu ndio na huyu mse mwenye alikuwa na imitate nani?
Nani?
Huyu pastor huyu.
Awol. Anaitwa Diamond.
Eh, you know what I'm saying?
Msanii Diamond.
Mnafanya vitu noma huku nje.
Awol by the way alijam vibaya sana na akasema I curse this generation
Alijam vibaya akasema
Ai.
because you are doing comedy with some
Hebu niambie.
the man of God, you know, huwa anajiita the man of God.
yeah.
Alitoa video.
Yes, ndio, si alikuwa anasemea church.
Sema this is not right. This is una get.
Ah, hiyo ni kukondemn talent.
Yaani kukuambia mtaale.
Ah, yeye ende.
Sasa wewe uliamua utuchoche dunia inaisha.
Mbona ikuisha?
Nani alikuuliza?
Nani alikuuliza?
Tumengoja huku Tuesday dunia ishe haishi.
Tumegoja mashida hizi ishe.
Wazee mmesahau story ya ule wale vijana wali nini, huyu alikuwa anaitwa Prophet nani?
Man.
Akasema huyu mzee ako na kipara nini nini. Mnaweza recall hiyo story?
Ya, ni Biblia.
Ya Biblia.
Biblical.
Mwenye alikaa wase wenye walimchekelea vipara.
Walimchekelea vipara nini?
Alikuwa ni sijui Elisha ama Elijah.
Ni Elisha ama ni Elisha? Sasa hapo ndio shida ilikujia.
Hata mimi sikumbuki.
Ulisikia usikii hao walimezwa sijui na nini. Alafu nyinyi mmekuja kuimitate the man of God, the man of God.
Ah, achana man of huyo msee ni scientist hadi walai. Huyo msee ni msomi.
Bro, mimi si uko na wewe, ukikasio huko peke yako.
Huyo msee ni msomi.
Mimi achana.
Huyo msee ni venye ni msomi.
Mimi achana, tumalize tu hii podcast bro.
Wewe, mimi si uko na wewe.
Huyo msee ni vile ni msomi ana. Thank you so much. Thank you so much.
Tumalize.
Mimi mse mimi si uko na yeye mimi.
Media Noisemaker, subscribe.
Tumalize.
Hii story ina bamba.